Wako na damu yako ili nipate uzima wa milele. Bwana nakushukuru, asante.
Kanisa Katoliki latikisa taifa la Tanzania. Hii imekuwa kubwa sana na nzito kwa Wakristo kote nchini, na hakika ukubwa wa dhehebu hii na dini hii yenye waamini na wafuasi wengi nchini Tanzania umeonekana na kudhihirika wazi. Karibu sana mtazamaji wa Mseto Media, tudadavue na kujadili kwa pamoja ambalo Kanisa Katoliki wamelionyesha leo kwenye taifa la Tanzania na kwingineko duniani. Hii ni Mseto Media. Hakikisha umekwisha bonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Ripota wako wa leo naitwa Teresia Alfred. Juni 7, 2026 imekuwa ni siku nzuri na ya kihistoria kwa Kanisa Katoliki nchini na kwingineko duniani na waamini wa kanisa hilo kubwa. Ni baada ya siku hiyo kanisa hilo Katoliki Takatifu la Mitume kufanya adhimisho la misa takatifu ya sherehe na mwili damu takatifu ya Yesu Kristo na andamo kubwa la Ekaristi Takatifu kote nchini katika parokia, makanisa na vigango mbalimbali. Maadhimisho haya ya sherehe ya Ekaristi Takatifu yalifanyika kwa kuanza ibada ya misa Ekaristi katika parokia, makanisa na vigango vyote nchini, kisha yakafuatiwa maandamano ya kutembea kwa mguu pamoja na Ekaristi Takatifu kutoka katika kanisa husika kama unavyoona kuelekea katika vituo kadha vilivyopangwa na kisha kurudi tena katika kanisa. Kitu ambacho kimewafurahisha wengi zaidi na kuvutia ni kwamba maandamano haya yamefanyika kote nchini Jumapili hii ya Juni 7, lakini kila kanisa likijitegemea na likiandamana katika njia yake. Hakika hili limefana sana. Kama haya tunayashuhudia hapa ni maandamano ya Ekaristi Takatifu toka Kanisa Katoliki la Kristo Mfalme, Jimbo Katoliki la Moshi. Maandamano haya yalianzia katika kanisa hilo la Kristo Mfalme kuelekea Rau Madukani, kisha yakaelekea katika barabara ya Majengo mpaka Majengo Stendi, na baadaye yakarudi katika kanisa hilo la Kristo Mfalme katika parokia hiyo. Maandamano haya yalipendezeshwa na kuhudhuriwa na waamini wa Kristo wa Katoliki, mashirika mbalimbali ya Kikristo yakiwemo Utoto Mtakatifu, Shirika la Bikira Maria, Shirika la Mtakatifu Alois Gonzaga, Shirika la Mtakatifu Yosefu, Shirika la Mtakatifu Anna, watawa, makatekista, mafrate, mapadri, maparoko na maaskofu. Kiukweli hii imekuwa ya kipekee na kuvutia sana kwa Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Tukirudi katika chimbuko la sherehe hii ya mwili na damu takatifu ya Bwana Yesu Kristo, sherehe hii ilianzishwa rasmi katika kanisa kutokana na uwepo wa kusambaa kwa ibada mbalimbali kwa heshima ya Ekaristi Takatifu mapema katika karne ya 13 AD. Kwa kusaidiwa na wanateolojia mbalimbali na viongozi wa kanisa kwa wakati huo, sherehe hii iliadhimishwa kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1246 katika jimbo la Liege huko Ubelgiji, ikijulikana kama Corpus Christi, yaani sherehe ya mwili wa Kristo. Mwaka 1263 ulitokea muujiza wa Ekaristi Takatifu huko Bolzano nchini Italia, ambapo hostia takatifu ilivuja damu wakati wa ibada ya misa takatifu, wakati ambapo padri aliyeadhimisha alikuwa na mashaka juu ya uwepo halisi wa Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Muujiza huu ulipelekea kukua na kusambaa kwa haraka kwa ibada ya Ekaristi Takatifu. Sasa niambie wewe Mkristo ambaye umeshiriki maandamano haya ya Ekaristi Takatifu kokote nchini Tanzania, umeshiriki kutokea parokia gani, kanisa gani au kigango gani, na umeshiriki kutokea wapi na kuelekea wapi? Sisi tunalipongeza Kanisa Katoliki nchini kwa umoja huu mkubwa na imani thabiti katika kile wanachokikiri. Hakika huku ni kusadiki katika Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Hii ni Mseto Media na mimi ni Teresia Alfred.
Angalia kamera kidogo. Mama Samia, utawala wako ni wa kibali.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.